Doris aliendelea na shughuli zake kama kawaida. Biashara yake ilikuwa ikizidi kukua na siku hiyo alikuwa amepata sehemu nyingine nzuri ya kupanua shughuli zake. Mbali na genge lake la mihogo, sasa alikuwa akifikiria kufungua mgahawa. Alifika katika eneo hilo ili kukagua sehemu aliyotarajia kuanzisha biashara yake mpya. Baada ya kumaliza ukaguzi, alianza kuondoka. Lakini kabla hajafika mbali, ghafla akakutana uso kwa uso na Upendo, dada yake Boniface. Wote wawili walishtuka sana baada ya kuonana. "Wifi, ni wewe?" Upendo aliuliza huku akimtazama kwa mshangao. Doris alibaki kimya kwa sekunde kadhaa, kana kwamba hakujua aanzie wapi. Baadaye akajikaza na kumsalimia. "Habari wifi." "Nzuri," Upendo alijibu. Kisha akamtazama kwa makini na kusema, "Yaani umetuweza sana Doris." Doris hakujibu. Alibaki akimtazama Upendo kwa ukimya, huku uso wake ukionyesha kutokuwa tayari kuzungumzia yaliyopita. "Yaani simu zako hazipatikani kabisa," Upendo alisema. "Kaka yangu anakutafuta sana. Kumbe upo hapa hapa mjini." Doris alikunja uso. "Boniface ananitafuta mimi ili iweje?" Aliuliza kwa ukali. "Yeye ana maisha yake na ana mwanamke mwingine. Sasa mimi ananitafuta kwa ajili gani?" "Wifi yangu, usijisahau," Upendo alisema. "Una watoto wake." "Wifi, sitaki kukumbuka mambo ya zamani," Doris alijibu kwa hasira. Alipoondoka na kuuza nyumba, hakujua kama ana watoto. Upendo alipoona Doris amekasirika, aliamua kuzungumza kwa upole. "Sawa wifi yangu, najua wewe na kaka yangu hamko sawa, lakini bado mna watoto. Tafadhali usimnyime haki ya kuwaona watoto wake." Doris alinyamaza kwa muda bila kujibu. Hasira ilikuwa bado imejaa moyoni mwake. "Hakuna aliyemnyima haki hiyo," alisema baadaye. "Ni yeye mwenyewe aliyeamua kuwa mbali na sisi." Upendo akamtazama kwa huruma. "Unaishi wapi sasa?" Doris alisita. "Hapana wifi, sitaki mambo ya zamani yaanze tena." "Hapana, usifanye hivyo," Upendo alimsihi. "Huwezi kunizuia kuwaona wanangu, nimewakumbuka sana." Baada ya Upendo kuendelea kumsihi kwa msisitizo, Doris alikubali kumpeleka nyumbani kwake. Haikuwa mbali sana kutoka katika eneo walilokutana, hivyo wakaanza kutembea huku wakizungumza. Walipokuwa njiani, baadhi ya watu waliokuwa wakipita walimsalimia Doris. "Habari mama Mihogo." "Salama," Doris aliwajibu huku akitabasamu kidogo. Upendo alishangaa moyoni. Baada ya muda akamuuliza, "Mbona wanakuita mama Mihogo?" Doris akajibu, "Huwa nauza mihogo kila siku asubuhi." Upendo alitabasamu. "Hongera sana wifi yangu kwa kujiongeza." Walipofika nyumbani, walimkuta msichana wa kazi aliyeitwa Anna akiwa anacheza na watoto. Mara tu Upendo alipowaona, uso wake ulijaa furaha. "Wifi, watoto wamekuwa hivi?" alisema kwa mshangao. Aliwakumbatia watoto kwa furaha na kukaa nao kwa muda. Alicheza nao, akazungumza nao na kuwatazama kwa upendo mkubwa. Baada ya muda, Upendo alimgeukia Doris. "Asante sana wifi yangu. Moyo wangu umefurahi sana kuwaona watoto. Niliwakumbuka sana." Kisha akamwangalia Doris kwa tabasamu. "Pia hongera sana. Umejitahidi kupambana na maisha." "Asante," Doris alijibu kwa utulivu. Kisha uso wake ukabadilika na kuwa wa wasiwasi. "Lakini naomba Boniface asijue chochote. Naogopa sana. Sitaki watoto wangu walelewe na yule mwanamke wake." Upendo alinyamaza kwa muda, kisha akatikisa kichwa. "Sawa, haina shida." Baada ya kukaa kwa muda zaidi na watoto, Upendo aliwaaga. Doris alimsindikiza hadi nje. Kisha Upendo akaondoka huku akiwa na furaha ya kuwaona watoto, lakini moyoni akibaki na mawazo mengi kuhusu kaka yake na familia yake. Siku iliyofuata asubuhi, Doris alikuwa kwenye genge lake la mihogo akiendelea na shughuli zake kama kawaida. Mara simu yake ikaita. Alipoitazama, aliona ilikuwa ni namba ngeni. Hakusita kuipokea. "Habari," sauti ya mwanamke ilisikika upande wa pili. "Nzuri," Doris alijibu. "Wewe ni Doris Nyinza?" Dada yule akauliza. "Ndiyo, ni mimi." "Hii ni kampuni ya Des Beauty and Fashion. Unaomba kufika leo kwenye ofisi za Des Beauty and Fashion." Doris alishtuka baada ya kusikia maneno hayo. "Kwa nini?" akauliza. "Ni kwa ajili ya yale mashindano ulioshiriki," dada yule akajibu. "Kuna nini kuhusu hayo mashindano?" Doris akauliza kwa mshangao.
Maelezo zaidi utapewa utakapofika, dada yule akajibu. Doris akajibu sawa, kisha simu ikakatwa. Doris aliitazama simu yake huku akiwa haelewi kilichokuwa kikiendelea. Mashindano yalikuwa yamepita. Sasa alikuwa akiitwa ofisini kufanya nini? Alifikiria kwa muda, kisha akapata wazo kwamba huenda Boniface ndiye alikuwa nyuma ya simu hiyo. Lazima huyu ni Boniface. Huu ni mtego tu wa kutaka nikutane naye, Doris akajisemea moyoni. Akaamua kwamba hatakwenda. Dada yule aliyempigia simu Doris alikuwa ni secretary wa mkurugenzi wa kampuni ya Des Beauty and Fashion. Baada ya kumaliza kuzungumza na Doris, alirudi kwa mkurugenzi kumjulisha kuwa tayari alikuwa amempigia simu. Tayari nimempigia Doris na nimemwambia afike leo, secretary alisema. Amesemaje? Mkurugenzi akauliza. Secretary akajibu, amesema sawa. Mkurugenzi akasema, vizuri. Kwa upande wake, Doris hakutaka kabisa kuonana na Boniface. Baada ya kufikiria kwa muda, aliamua kubadilisha tena laini yake ya simu. Hakutaka usumbufu wowote wala kumpa Boniface nafasi ya kumpata. Siku hiyo iliisha bila Doris kwenda kwenye ofisi za kampuni ya Des Beauty and Fashion. Siku chache baadaye, Upendo aliona hawezi kuendelea kukaa kimya bila kumwambia Boniface kwamba Doris alikuwa yupo hapo mjini pamoja na watoto. Ndipo akaamua kwenda nyumbani kwa Boniface. Alipofika, alimkuta Boniface akiwa peke yake. Upendo akauliza, "Mbona nyumba ipo kimya sana? Mary yuko wapi?" Yupo dukani, bado hajarudi, Boniface akajibu. Sawa, lakini kilichonileta hapa ni kuhusu Doris na watoto. Mara moja Boniface akawa na shauku ya kujua zaidi. Wako wapi? Akauliza kwa haraka. Wapo hapa hapa mjini, Upendo akajibu. Boniface alishtuka. Hapa mjini? Wapi? Tulia kwanza, nitakwambia kila kitu. Sister, hebu sema kitu kwa uwazi, usiniambie nusunusu hivyo, Boniface alisema kwa kukosa subira. Ndiyo maana nimetoka huko mpaka hapa, lazima nikueleze kila kitu. Basi zungumza. Upendo akavuta pumzi, kisha akaanza kueleza. Nilikuwa nimetoka kwenye mizunguko yangu, mara nikakutana na Doris. Sijui alikuwa ametoka wapi. Tukazungumza, kisha akanipeleka mahali anapoishi. Anaishi Swaswa. Amepanga huko na yupo pamoja na watoto. Watoto wangu wanaendeleaje? Boniface akauliza kwa haraka. Wanaendelea vizuri, wamekuwa sana. Boniface alinyamaza kwa muda, kisha akasema kwa huzuni, ni zaidi ya mwaka sasa sijaona wanangu. Upendo akatoa simu yake na kumwonyesha picha alizopiga akiwa pamoja na watoto. Boniface alizitazama picha hizo kwa furaha kubwa. Asante Mungu, alisema. Sasa nataka niwachukue watoto wangu waje kuishi hapa. Upendo akamwangalia kwa mshangao. Hapana kaka yangu, unapaswa kuwa karibu nao, kuwatembelea na kuwahudumia. Wale watoto bado ni wadogo sana, waache waendelee kuishi na mama yao. Sister, mpango wangu tangu mwanzo ni kuwachukua watoto wangu. Mary hana shida kabisa. Hapana, huwezi kufanya hivyo, Upendo alisema kwa msisitizo. Wale watoto ni wadogo, subiri wakue kidogo ndipo uwachukue. Hapana, nitakuwa nimechelewa. Upendo alianza kukasirika. Inamaanisha nimefanya makosa kuja kukwambia, si ndio? Mbona huelewi wewe? Mary yupo bize na wewe pia upo bize. Nani atakaa na hao watoto? Kwa hiyo dada, unataka waendelee kulelewa huko mtaani? Hapana. Upendo akasimama kwa hasira. Sikupeleki huko na kuwapia. Boniface alipoona dada yake amekasirika, akajishusha. Samahani sister, ni vile tu nimewakumbuka sana. Basi nimekuelewa. Kesho yake, Upendo na Boniface walifika mpaka maeneo ya Swaswa ambako Doris alikuwa akiishi. Upendo alishuka kwenye gari na kuelekea nyumbani. Alipofika, alimkuta Ana. Doris yupo? Upendo akauliza. Bado hajarudi, Ana akajibu. Mara nyingi huwa anarudi jioni. Nimekuja kuwasalimia watoto, Upendo alisema. Ana hakusita kumruhusu kwa sababu haikuwa mara yake ya kwanza kufika pale. Upendo akampigia simu Boniface na kumwambia aje. Boniface akashuka kwenye gari na kuingia nyumbani. Alipoona watoto wake alifurahi sana. Aliwakumbatia na kukaa nao kwa muda huku akizungumza na kucheza nao. Baada ya muda, yeye na Upendo waliwaaga na kuondoka. Siku hiyo ilipita bila Doris kujua kwamba Boniface alikuwa amefika nyumbani kwake na kuwaona watoto. Siku ziliendelea kupita.
Mkurugenzi wa Des Beauty and Fashion alishangaa sana baada ya kupokea taarifa kutoka kwa sekretari wake kwamba Doris hakupatikana tena kwenye namba zake za simu. Pia, tangu alipopigiwa simu na kuitwa ofisini, hakuwahi kufika. Hebu angalia taarifa zake nyingine kwenye mfumo wa mashindano, mkurugenzi alisema. IT wali shut down mfumo, sekretari akajibu. Mkurugenzi alibaki akiwaza bila kujua afanye nini ili aweze kumpata Doris. Siku moja, Boniface alikaa akiwaza sana kuhusu watoto wake. Mwishowe, akaamua kwenda nyumbani kwa Doris bila kumwambia mtu yoyote. Alipofika katika eneo hilo, alipaki gari lake mbali kidogo na nyumba, kisha akashuka na kuelekea nyumbani kwa Doris. Alipofika, akagonga mlango. Anna ndiye aliyekuja kumfungulia. Alipomwona Boniface, alimruhusu kuingia ndani. Doris yupo? Boniface akauliza. Bado hajarudi, Anna akajibu. Boniface akaingia na kukaa pamoja na watoto wake. Alicheza nao kwa furaha huku akionekana kuwa amewakumbuka sana. Baada ya muda, akatoa shilingi 10,000 na kumpa Anna. Chukua hii, utanunua chochote, alisema. Anna alifurahi sana. Asante uncle, akajibu. Boniface akauliza, maduka yako wapi hapa? Nataka niwanunulie watoto kitu. Ngoja nikupeleke, Anna akasema. Wakatoka pamoja kuelekea dukani. Boniface alikuwa amewashika watoto wake mikono huku akitembea. Walipofika dukani, akawanunulia biskuti na juisi. Walipokuwa wakirudi nyumbani, Boniface akamuuliza Anna, mama yao anafanyia biashara wapi? Nataka unipeleke. Anna akajibu, si mbali, ni mtaa wa pili kutoka hapa. Boniface aliingiza mkono mfukoni kisha akajifanya kushtuka. Kuna simu nyingine nimeisahau pale kwenye kochi, naomba uniletee. Sawa, Anna akajibu. Anna akakimbia kurudi nyumbani ili kuifuata simu hiyo. Mara baada ya kuondoka, Boniface aliwashika watoto mikono na kutembea nao haraka kuelekea mahali alipokuwa ameegesha gari. Alipofika, akawapakia watoto ndani ya gari. Kisha akawasha gari na kuondoka nao kuelekea nyumbani kwake ambako alikuwa akiishi pamoja na Mary.